Hauwezi ukayazoea maumivu, hasa pale ukimpoteza mtu ambaye ulikuwa unampenda sana na ukampoteza katika mazingira ambayo haukutarajia kama angeweza kutoweka. Maumivu yake yanakuwa ni makali sana na vigumu sana kuweza kuyasahau kwa haraka. Lakini pia tunakumbuka meneja wa lebo ya WCB Babu Tale aliweza kumpoteza mke wake na anaendelea kumwenzi aliyekuwa mke wake na kusema kuwa bado maumivu hayazoeleki, ikiwa ni siku 52 tayari zimepita tangu kufariki kwa aliyekuwa mke wake. Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kipande cha video kikimuonesha mke wake akiwa ndani ya gari na akisikiliza wimbo akiwa anatikisa kichwa na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: I miss you my wife, leo ni siku ya 52, maumivu hayazoeleki, na kuweka emoji ya moyo ikiwa imepasuliwa katikati ikiashiria kwamba ana maumivu makali sana kumpoteza aliyekuwa mke wake. Lakini sasa Babu Tale baada ya kuposti clip hiyo ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram, Shilole aliweza kucomment, alisema inauma sana kaka, ila na kuombea Mungu tu. Akaweka pia emoji ya kulia hivi ikimwashiria kwamba Shilole analia. Lakini pia Hamis Kigwangalla ambaye pia ni waziri wa maliasili na utalii aliweza kucomment kupitia posti hiyo ambayo Babu Tale alikuwa ameposti. Hamis Kigwangalla aliandika pole sana bro, akaweka emoji ya kufunga mikono, ni ngumu chungu, lakini Mungu atatupa faraja. Hamis Kigwangalla aliweza kuandika hivi. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo naye aliweza kucomment kwa kuweka emoji fulani hivi kifumba macho akiashiria kwamba na yeye pia ana maumivu baada ya Babu Tale kuweza kumpoteza aliyekuwa mke wake. Lakini pia Dulla Makabila aliweza kucomment kupitia posti hiyo ambayo Babu Tale alikuwa ameiposti. Dulla Makabila aliandika, bosi, mara nyingi Mungu huwa hatoi vita nyepesi kwa wanajeshi anaowaamini. Mungu aliamini hili una uwezo wa kukabiliana nalo, ndo maana akaruhusu litokee. Pole sana bosi wangu, hata sisi bado maumivu hayajaisha, ila tumwachie Mungu tu, yeye ndio mpangaji wa kila jambo. Akammesha ni Babu Tale. Lakini pia Aunty Ezekiel ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamecomment kupitia posti ambayo Babu Tale ameweza kuiposti. Aunty Ezekiel amecomment, amesema da Shami, akaweka emoji pia ya kulia. Hizi ni baadhi ya comment ambazo Babu Tale ameweza kuzipata mara baada ya kuendelea kumkumbuka na kumwenzi aliyekuwa mke wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunasema Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe, amen. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa taarifa na update mbalimbali usiache kusubscribe, like, comment na kushare.